Karibu Tuzo Online.
Papa Yanga wasiofanya nasikia. Hakuna chama cha siasa kinaweza kufanya hivi. Mpira uko zaidi ya siasa kwenye nchi hii. Hakuna. Sio CCM, sio chama chochote. Watu watoke mbio. Sasa mpira huu tuachiwe tu. Tofauti zenu za kisiasa, mimi ningeomba endeleeni nazo, lakini msihusishe mpira wetu. Mwalimu Nyerere kuna wakati alikuwa anatoka kwenye ziara zake za kiserikali, lakini unajua Mwalimu Nyerere ni msemaji mzuri, alikuwa akifika kule anapiga manondo yale. Wakati huo kulikuwa siasa za mashariki na magharibi. Katika zile nondo akategemea dunia itasisimka, na kweli ilisisimka. Sasa akarudi hapo uwanja wa airport. Yanga nao siku hiyo hiyo wanapishana ndege tu, wanatoka zao kucheza, nadhani ilikuwa kama sio Nigeria au kama sio Nigeria Ghana, kucheza na Asante Kotoko. Wananchi wameenda kuwapokea pale. Sasa akashangaa, akakuta nyuni. Mzee Mangala Tabu ndio mwenyekiti wa Yanga wakati ule. Mzee Mangala, vipi? Mama kuja kunipokea? Akaambia hapana bwana, hawa hawajaja kupokea, wao wamekuja kumpokea Yanga yao. Ndio. Hawa hawajaja kukupokea baba wa taifa. Hawa wamefuata Yanga yao. Jamani, mpira ni kitu kingine. Mimi niwaombe sana katika hili wanasiasa, kama huwezi kuunga mkono mashindano ya AFCON basi bora ukae kimya. Huwezi kuunga mkono masuala yetu ya michezo, kaa kimya. Mpira ni kitu kingine katika maisha yetu sisi, hasa maskini kama sisi. Ndio maana umeona serikali inawekeza kwenye mpira. Si vizuri kujibizana na wanasiasa katika jambo la kimichezo. Tunawahitaji wote, tujenge nyumba moja. Kuna wakati marehemu Idi Amin akiwa rais aliandaa, nadhani kama sio Challenge Cup, Eastern Central Club Champions. Wakati huo kuna mgogoro baina ya Tanzania na Uganda wa kivita. Nadhani alikwenda Simba kushiriki, aliruhusu. Waulizeni mchezaji wa kupotea. Mwalimu akasema, unajua mchezo bwana, unajua sisi tunapigana. No, no, no. Timu ikaenda. Kuwepo tu changing room kuna faida kubwa sana kuliko kukaa na sisi jukwani. Utamotivate wenzio na wewe ndo captain. Yaani nazungumza direct bwana. Inawezekana unaona mwili umeanza kuchoka, lakini bado unayo energy ya kuitumikia nchi hii. Niliona ile post yake, ilinichukua muda sana kufikiri. Nikamforwardia tu, nikaitoka kule wapi Instagram, nikaipeleka kwenye WhatsApp, nikaforward, nikaandika big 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 no, tena kwa herufi kubwa. Akaandika tu nilijua tu, akacheka. Big no. Yule ni icon. Hatuna sisi mtu ambaye amefika level yake katika miaka ya karibuni, hakuna. Nani kashinda ubingwa wa Afrika akiwa na Mazembe, bingwa twice nadhani kama siko sawa. Kawa Mtanzania wa kwanza kushinda tuzo ya mchezaji bora anayecheza ligi ya ndani, top kabisa, top class. Kenda kacheza Belgium ligi kuu, kenda England kacheza Aston Villa, kafunga goli aliyofunga na Manchester, Liverpool. Eh? Oh, unaweza kuwafunga Liverpool? Unaweza? Toka Kipangulile kule Mbagala kenda kaweka.
Kacheza France, kacheza Greece, kacheza wapi? Wewe ndo icon. Hawa wachezaji wanakuangalia wewe. Tumalizie AFCON. Baada ya pale tutakutafutia mechi moja kubwa. Mechi, limechi, sio mechi, limechi kubwa kabisa. Benjamin Mkapa tunakuaga rasmi. Na tunaweza tukawashawishi TFF kwa kazi ulioifanya kwa nchi yako, tukaistaafisha jezi namba 10 kutumika kwenye timu ya taifa walau kwa mwaka mmoja au miaka miwili, kukupa hiyo heshima. Na uwanja mzima tukasimama, na sikio mimi ndio nitakuwa namuita bwana, nakuja mbwana pale, bwana tena sitamuita mbwana, namuita bwana, bwana. Uwanja unasimama, unapiga saluti, naambia watu wote piga saluti. Tunakuaga kwa heshima, unaaga kwenye Instagram. Bwana vipi wewe? Wewe tukuage kwenye Instagram. Wewe mchezaji mkubwa, wewe ni icon. Bwana Ali Samatta. Hapana. Lakini na nyinyi kuna wakati mna waandishi baadhi tuteti bwana, angalia binafsi we. We. Yaani wakati mwingine mnachochea chochea vineno vyenu mlivyoandikaga. Bwana ameitumikia nchi kwa uadilifu mkubwa kwa miaka mingi. Ameonyesha thamani ya mpira. Tumewaita kuzungumza mambo mawili matatu, hususan yaliyotokea na yanayoendelea kutokea katika miezi ya karibuni. Watu wengi hudhani kwamba serikali huwa inajitokeza pale tu panapokuwa na mafanikio. Baadhi ya watu hususan kwenye sekta ya michezo, na niliona hiyo sana wakati Serengeti Boys ilipofika fainali kule na Mheshimiwa Rais kutoa ndege na tukajoin na wabunge tukaenda kule. Watu wengi walisema kwamba oh, timu ya taifa mbona hamkushughulikia toka mwanzo? Wasichokijua, na ndicho ambacho leo nilitaka tulizungumzie, kwamba ile timu kwenda kule pamoja na jitihada za TFF ambao tunawapongeza sana, lakini kuna mkono mkubwa wa serikali iligharamikia maandalizi na safari yenyewe including allowances, na ndio mfumo ya kidunia. Sasa timu kwenda, timu ya wabunge nayo kuungana nayo ni sehemu ya kuongeza hamasa na si dhambi. Wenzetu wote duniani hufanya hivyo. Juzi nilikuwa naangalia hapa Norway, ule mchezo waliotolewa na robo finali na England, World Cup. Moja ya ahadi ya kiongozi mkuu wa taifa lile, kwa maana ya ile utawala wa kifalme, alisema timu ikifika nusu finali atakwenda kuwapa support. Yule prince wa Saudi Arabia aliahidi timu ya nchi yake ikifuzu kwenda second round atakwenda. Hata club zetu hizi zikifika hatua fulani, unaona support inazidi inazidi kutoka serikalini, kutoka kwa wao wenyewe viongozi wao. Ni mfumo wa kidunia, wala si dhambi. Lakini pia tofauti, sisi tunagharamia serikali, kwa maana serikali inagharamia. Leo timu yetu ya riadha, ngumi, judo, kuogelea ipo Glasgow kwenye Commonwealth. Kila kitu, maandalizi yote imefanya serikali ya Tanzania chini ya Rais Samia, yote kuanzia gharama za tiketi, posho, mavazi, lakini nobody knows Kwa hiyo timu hapa ikishinda medali, serikali ikiwapongeza, watu wanadhani serikali imedandia. Imewekeza hela. Na tunafanya vizuri. Bondia wetu mmoja ameshafuzu kwa second round. Kuna rekodi ya taifa iliyokaa ya mita 200 imeshavunjwa, imekaa zaidi ya miaka 47. Lakini kwa sababu hatuna utamaduni wa kuandika hayo, tutakuja kulaumu tu siku serikali ikienda kuongeza nguvu. Yaani labda waziri asema ngoja niende nikaongeze nguvu kwenye Commonwealth, au baraza likaongeze nguvu. Serikali imedandia baada ya kuona hapana, nani anagharamikia hizi timu? Yaani ukiona kwamba kuna serikali inatoa pongezi, inasema, ina support, tayari ishawekeza kuanzia gharama sio tu za kwenda kule kushiriki, lakini mpaka za mazoezi. Tulikuwa na Davis Cup hapa Brazzaville Congo ya tennis. Kila kitu imefanya serikali, gharama zote, hakuna mtu aliyekuandika. Na kuna mashindano mengine yanafanyika Cote d'Ivoire mwezi ujao ya tennis ya wanawake. Serikali inagharamikia kila kitu including preparation za kwenda huko. Leo timu yetu ya taifa ya wanawake iliyopo Morocco, Twiga Stars, ikiingia mfano robo finali, na Mungu inshallah atasaidia, itaingia au nusu au ikaenda kubeba kikombe, serikali ikionekana pale, au ilikuwa wapi siku zote? Kwa nani alioipeleka ile timu kule? Nani anagharimikia kule? Sasa iwe dhambi kwamba hii serikali hii iingie gharama ya kusafirisha timu, posho zao na kila kitu, lakini timu ikifanikiwa labda kwenda robo finali, ikionyesha kwamba inaendelea kuunga mkono kwa kuendelea kupeleka hamasa na kwa support, ni dhambi. Nataka niiweke vizuri. Nchi hizi zetu zinazoitwa zinazoendelea, ambazo zimefanya vizuri kwenye sekta ya michezo, ni zile ambazo kiongozi mkuu wa nchi awe na hiyo political will, utashi wa kisiasa kwenye hiyo sekta, hususan hii ya michezo. Tumeona, tuwe mfano mataifa mengi tu, mataifa unaosikia yanafanya vizuri kwenye sports. Wakati ule miaka ya nyuma, Daniel Arap Moi, Mungu amrehemu, rais wa Kenya, alikuwa anapenda sana sports, aliwekeza sana kwenye riadha. Ndo haya matunda mpaka leo Kenya wakija mpaka kwenye NBC Marathon wanachukua namba 1 mpaka 5. Na miaka ile Kenya ilikuwa ishikiki. Waliandaa mpaka All African Games mwaka 1987. Ni political will ya kiongozi mkuu wa nchi. 1996 ilibaki kidogo waandae AFCON tena peke yao. Kulikuwa na political will ya kiongozi mkuu wa nchi. Anaelekeza pesa hizi ziende kugharamikia timu ya riadha, timu ya swimming. Wakishinda wale medali au wakifanya vizuri, wakiitwa na Ikulu au serikali kwa sababu anaenda kuongeza nguvu, serikali ilikuwa wapi siku zote? Nani kawaambia? Mnajua nyinyi kwamba timu ya taifa hizi inacheza huko Commonwealth? Mnajua timu iliyoko kule Morocco imegharamikiwa na serikali? Kuandaa mashindano kwa mfano kama AFCON ni lazima kuwe na political will ya rais. Bila kufanya hivyo utapiga mark time.
Kama usema bwana, hizi pesa hizi tunazopeleka timu ya taifa Glasgow au timu ya long tennis Congo Brazzaville, hizo zitoeni hapo, kanueni mbolea, au kuna kipande cha barabara kakimalizieni cha Mtoni kwa Azizi Ali. Angeweza kusema yeye ni namba moja kwenye nchi, anaelekeza pesa ziende kwenye sekta ya michezo, lakini akielekeza au serikali ikiamua sasa itoe ndege kwenda kusupport, kwa mfano kesho kutwa Twiga Stars kesho wanacheza na Burkina Faso, wakishinda maana yake advantage kubwa kwenda robo finali. Waziri akatoka akawapongeza na akasema tutakwenda kuongeza hamasa, mlikuwa wapi siku zote? Sisi tulikuwa wapi? Kwani ya maandalizi kafanya nani? Yaani tulikuwa wapi? Hiyo serikali ilikuwa wapi? Kwani nani kawapeleka kule Morocco? Kuna mtu katoa pesa zake mfukoni kwake kasema bwana hizi hapa. Serikali hii. Hatutaki lugha ya mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Serikali inatimiza wajibu wake. Kwa hiyo inapofanya mambo mengine kwa ukubwa wake, ndio dunia, yani ndio mifumo ya kidunia. Ukifanikiwa kufuzu hapa, support inaongezeka, support inaongezeka. Ndio timu, hata timu zetu Yanga, Simba, mnaona support wakifika mbali zaidi. Serikali ishatoa ndege kwa club hizi. Kwa nini hawakutoa mbona raundi ya kwanza? Lakini wamefika hapa kwenye level ya final, si toa ndege hapa. Sasa mimi niwaombe wanahabari, kinachofanywa na serikali hii kwa hivi sasa tunatakiwa tukiunge mkono, hususan kwenye eneo hili la michezo. Mimi nimekuwa kwenye mpira miaka mingi, nimeona, nimeuishi. Kuna wakati hapa timu ya taifa hii ya mpira wa miguu, senior team, ilikuwa inakaa hapo Salvation Army. Mzee Karigo anakumbuka hapo, Jeshi la Wokovu. TFF wanachanga huku, wanafanya wakati huo Fatu wanahangaika huku, wanahangaika huku. Leo timu ya taifa inakaa mpaka Johari Rotana. Imagine ndugu zangu, kuna political will ya serikali. Zamani timu kwenda Commonwealth Mbinde, miaka ile sisi waandishi wadogo wadogo yanapita mabakuli, mfadhili huyu anatoa milioni 5, huyu akatoa milioni 10, patikana tiketi, posho hakuna. Timu ilikuwa ikirudi malalamiko, hawajalipwa posho zao. Guys, kuna utashi au utayari, utashi wa kisiasa ambao unapelekea sasa hivi nyinyi hamkuwepo wakati hizi timu zinazozisikia chana football tu za kuogelea, judo, zilikuwa hazipati nafasi ya kwenda kushiriki, wakati mwingine kwa kukosa ticket. Kuamua tu kuleta AFCON kwetu, kwa maana ya partners na wenzetu wa East Africa, Kenya na Uganda, ni utashi wa kisiasa. Angeweza kusema mtaandaa Kenya na Uganda, mi pesa hizi zifanye shughuli nyingine. Alafu mind you, only country katika hizi nchi tatu ambazo tumepewa tutakuwa na miji mitatu. Wenzetu wanatumia Nairobi na Kampala, sisi tuna Nairobi, tuna Dar es Salaam, tuna Arusha, tuna Zanzibar. Kuna fursa ngapi zitatokea?